Ndugu zangu, serikali ya chama cha CUF ikiingia madarakani, 10% mpaka 15% ya bajeti ya serikali itapelekwa kwenye sekta ya kilimo, tupate mapinduzi ya kilimo. Mambo haya yanawezekana. Huwezi ukapata mapinduzi ya kilimo kama serikali haitengi fedha za kutosha kwenye utafiti wa kilimo. Hakuna mzunguko. Pia tatizo lingine, hatuna mzunguko wa kutosha wa fedha. Hata mama wa Tabora hapa unaipika vitumbua, una sinia zima la vitumbua, unauza vitumbua, vijana wanaona vitumbua, Lukonda linatoka, mate yanawatoka, lakini hela ya kununua vitumbua hana. Tunahitaji tuwe na serikali yenye kujenga mazingira mazuri ya kufanya biashara. Na kwa kweli, kwa kilimo kilivyokuwa kikubwa cha tumbaku, palistahiki kiwanda cha tumbaku kiwepo Tabora, vijana wa Tabora wapate ajira. Miaka 60 baada ya kupata uhuru hatuna viwanda, vijana hawana ajira, hata kiwanda cha nyuzi nacho kinasuasua, hakitoi ajira. Ndugu zangu, tunahitaji kuleta mabadiliko, kuleta mabadiliko, watu wakulima waweze kunufaika na ardhi ya Tanzania na ardhi ya Tabora, wawe na masoko ya uhakika. Ndugu zangu, hapa kuna wafugaji, lakini hamna kiwanda cha kusindika maziwa. Tukaongeza tija kwa wafugaji, wakazalisha maziwa kwa wingi, tukawa na viwanda vya kusindika maziwa. Ukienda madukani Tanzania tuna ng'ombe, ni nchi ya pili kwa ng'ombe wengi kufuatia Ethiopia. Lakini mpaka leo ukienda madukani kuna maziwa yametoka nje kwenye maboksi. Ndugu zangu, tunahitaji tuwekeze kwenye kilimo. Na hapa palikuwa panastawi mazao ya asili. Kabla ya tumbaku tulikuwa tunalima sana karanga. Karanga linaweza kuwa zao la biashara, lakini ulimaji wetu wa karanga ni ulimaji ule ule wa kizamani. Una karanga mamboleo au asilia, unaipanda, hamna utaratibu wote wa mbegu bora za karanga. Kuna jenerali mmoja wa Kichina alianzisha mapishi ya kuku. Kuku anakaangwa, unaweka kitunguu maji, kitunguu saumu, pilipili, alafu na gao la korosho linawekwa mle, au fungu la karanga linawekwa mle. Ndugu yangu Wagongoni, ukipata ubwabwa na Kung Pao chicken, njia ya kwenda Tabora unaweza ukaisahau. Ndugu zangu, swala la watoto na kina mama wajawazito linanigusa sana. Ndugu zangu wataalamu wa mambo ya watoto, na mimi hili nimekuwa nalifanyia utafiti na lisoma kila wakati. Wataalamu wa mambo ya watoto wanasema mtoto akiwa katika tumbo la mama yake mpaka anafikisha miaka 2, wanasema siku 1000 za mtoto ni siku muhimu sana, ndizo anazojenga ubongo, ndipo anapojenga kinga ya mwili asiugue hovyo hovyo, ndipo anapojenga maungo yake.
Mama mjamzito anahitaji apate chakula bora, apate lishe bora. Mtoto apate lishe bora. Mama mjamzito amnyonyeshe mwanaye kwa miezi 6, awe na maziwa ya kutosha ya kumnyonyesha mwanaye. Ndugu zangu, hakuna mtoto anayechagua wazazi wake. Kuna mtu hapa kachaguliwa azaliwe na nani? Wazee, wazazi wetu wana wajibu wa kulea watoto, lakini kama taifa, kama jumuiya, tuna wajibu wa kujenga mazingira mama mjamzito apate lishe bora. Tuna wajibu wa kujenga mazingira watoto wachanga wapate lishe bora. Ndugu zangu, hapo ndipo unapojenga taifa lenye afya. Rasilimali watu inaanza kujengwa wakati mama ameshika mimba, amezaa mtoto mpaka kufikisha miaka 2. Ukipoteza kipindi hicho, umemhukumu huyu mtoto awe na matatizo, awe na maskini katika maisha yake yote. Lazima tuwekeze kwenye afya ya kina mama wajawazito, wajifungue kwa staha. Hivi sasa mama mjamzito anaweza kwenda kujifungua, matusi yanayotukanwa huwezi ukayahadithia kwenye mkutano wa hadhara. Na ndugu zangu, kama kuna mtu ambaye hamuheshimu mama, utaheshimu nani? Kwa sababu kila mmoja wetu hapa amezaliwa na mama. Lazima tuwekeze kwenye afya, tuwekeze kwenye lishe bora ya kina mama wajawazito.